Na anapokwenda.
CL. Salimia wachambuzi.
Morning Express.
Sasa kiu ya kuoa mke mwingine bana imemuingiza matatani Godlisten Lema mwenye umri wa miaka 48. Huyu jamaa bana, baada ya kudaiwa kumuua mkewe ili kutimiza haja yake hiyo, akakuoa mke wa pili, akaona huyu wa kwanza ni kizungumkuti, huyu wa kwanza ni kivuli hapa, kitazuia vitu, namuondoa ili nioe kimada changu, kwa sababu ni kimada.
Mkewe. Eti nikiongea naye anaweza kanibania huyu. Ngoja nianze naye yeye. Nikimtoa yeye uhai. Bwana, hapo ilikuwa mwisho wa kufikiri hapo.
Sio mwisho tu wa kufikiri, ni mwisho pia wa akili. Unajua kwa nafikiri, unajua kama mwisho wa kufikiri kubaki na akili zako. Huyu ni mwisho wa akili yake.
Au ndo zile sheria ambazo zinabana, inabidi mkeo kwanza akubali kuongeza wa pili ndio.
Sasa akaona kuliko akubali itakuwa ni mchakato mrefu, akakubalie peponi huko.
Bwana, unajua unacheka kama sasa, lakini moja story inaumiza.
Lema anaishi kijiji cha Leki Tatu au Sariva mkoani Arusha. Anadaiwa kumuua mkewe Esther Masawe ana miaka 40 kwa kumpiga rungu kichwani.
Bana.
Sasa tayari Lema anashikiliwa na polisi kwa tukio hilo analodaiwa kulifanya Novemba 9 mwaka huu saa 12 asubuhi nyumbani kwake.
Bwana.
Alipoamka tu akasema leo ushindi hapa.
Aka leo, yani leo toboi.
Sasa akizungumzia tukio hilo jana Novemba 11, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amesema mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Mount Meru.
Sasa hapa inategemea huko upande gani wa imani.
Jamaa anashikiliwa na jeshi la polisi.
Kuna imani zinaruhusu vizuri kabisa.
Hamna imani hapa.
Yani namaanisha kwenye ndoa sasa. Yani tutoke kule.
Kuoa mke wa pili.
Yani kuna imani zinaruhusu vizuri namna gani?
Huyu bwana Lema huyu, sijui, sitaki kutafsiri imani ya mtu, lakini bwana Lema
Ndio maana mimi nimeishia kwanza kwenye imani. Nasema kuna imani zinaruhusu, si unaelewa?
basi bwana Lema akaona imani yangu hainiruhusu, akaona ni mchakato.
Sasa kama inaruhusu kwa wale wanaoruhusu, si ndio inabidi tuzungumze sasa na mke wangu, bwana, my baby, my nani.
Tunajadili kama utani hapa.
Tunafanyaje?
Lakini Lema alifikiria nini?
I say, ndio maana nimesema au alifika mwisho wa kuwaza kabisa na akaona kabisa kwamba hapa sasa, hapa ili nioe mwingine, huyu inabidi ni huyu.
Yaani alipima akaona nikieleza watu kwamba naongeza wa pili hapa, no.
Hanielewi.
Na mimi ninakielewa hiki kimada changu, nataka nikioe.
Na wakati mwingine wa pili wale wanakuwa na balaa.
Kimada kimemchanganya, kikamvuruga kimada, kikamgaragaza.
Hiyo title yako. Au mchepuko wazua jambo.
Mchepuko ukamgaragaza, moyo wa bwana Godlisten Lema ukawa hoi.
Hoi bin Taban.
Ukafikia hatua ya kuona mwenzake ni wa kutoa uhai ili abaki na mke mmoja, aoe upya.
Akaona huyu ambaye yuko naye sasa hivi huyu
Hafai tena.
hatoshi. Sasa hata kama
Na wakati mwingine vimada wanasisitiza kwa chini chini, maliza maliza haraka tuondoke.
bana, kuna baadhi ya hizi nyumba ndogo kiukweli kabisa, wakati
Jamani.
mwingine baadhi yao hatari. Kwa sababu unaweza kushangaa inakuwa sehemu ya kuchochea. Yaani tumetoka huko sisi. Huko sinaendelea sheria zao, tunaangalia uhalisia kabisa.
Sheria washamkamata.
Wakati wengine
Godlisten Lema hapa achomoki. Sitaki kuhukumu lakini akichomoka Mungu yupo. Amempiga rungu mjomba.
Ameangalia.
Akaona mke wa pili sitaruhusiwa.
Sasa haya mambo mengine si mazungumzo tu mjomba. Haya mambo mengine ni mazungumzo bwana, mke wangu we.
Hakuna mazungumzo bwana.
Mimi naona kabisa hata kama yani mjomba, iwe tamaa, iwe sijui bahati nini, lakini kuna wakati haya mambo yanazungumzika.
Mjomba, hizi ni tamaa tu za miili. Hizi ni tamaa tu za miili ambazo shetani anaziingiza kwenye vichwa vyetu.
Yani mnakaa chini mnaangalia, bwana mimi ndugu yangu kutokana na hili na hili na hili tuachane.
Umemuoa mtoto wa watu. Mtoto wa watu umemuoa. Kama hutaki tena kuishi naye, ana wazazi wake.
Tena mlikubaliana, mrudishe,
Mwambie bwana wazazi, jamani nimepata kimada kipya, nataka nikioe.
nataka nikaoe. Sasa mbaya inategemea na imani mjomba.
Nyie chukueni huyu wa kwenu. Watakataa kumchukua mwana mtoto wao.
Sasa kuna imani yani wewe hata ukimwacha yule
Sasa ukifanya maana yake mambo ya imani wewe unachukua uyaache, anza kufanya mambo yako. Chukua kimada weka ndani, huyo mrudishe kwao, sio kumpiga rungu mjomba. Lema vipi bana, unatuaibisha watu wa maeneo hayo tena bana.
Kikao chetu wanaume bwana tunaona kabisa huyo haingii kwenye.
Kikao hahudhurii yule Lema.